Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Amma baada kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za rehma kipenzi chetu cha umma, si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala ametupa uwezo wa kudiriki swalatul Jumaa nyuma ya imam. Tumshukuruni Allah tabaraka wa taala kwa neema aliyotupa kwa kusema alhamdulillah, kwa sababu leo ni Waislamu wangapi ambao waliisikia adhana ya kwanza na adhana ya pili, lakini wao maamuzi yao hawakutaka kuja kusali ama kuhudhuria swala. Kwa hiyo sisi ni neema na Allah ametuchagua miongoni mwa wale ambao Allah aliwachagua, katuchagua kuja kusali salatul Jumaa katika msikiti huu. Ndugu zangu katika imani, leo mada yangu leo hii itakuwa katika aya Allah tabaraka wa taala. Allah anasema sta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in. Allah tabaraka wa taala anasema sta'inu bis-sabri was-salah, mtakeni msaada Allah tabaraka wa taala bis-sabri, kwa kuwa na subra ama kwa kusubiri, was-salah, na kwa kusali. Wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in, na haya ni makubwa zaidi kwa wale ambao wanaomnyenyekea Allah, kwa wale wanaomwogopa Allah. Ndugu zangu katika imani, Allah anatuambia tumtake yeye msaada, tumtakeni Allah tabaraka wa taala msaada bisabri, kwa kuwa na subra. As-sabru ala al-adha fihi, kuwa na subra kwa kila maudhi. Kila maudhi atakayokupata uwe na subra, kwa sababu usipokuwa na subra unaweza ukamuasi Allah. Na hali ya kuwa sisi inatakiwa tushikamane na kumcha Allah tabaraka wa taala. Tukishikamana katika kumcha Allah tabaraka wa taala, tutakuwa ni wenye kuongoka na tutaenda huko akhira hali ya kuwa tukiwa na salama na amani, kama mhutubu wetu au khatibu wetu alivyosimama hapa, alieleza kwamba dunia ni maisha mafupi tu, maisha mafupi ni starehe fupi zenye kupita, ila starehe ndefu na nyumba ambayo isiyoisha muda wake ni uko akhira. Sasa uko akhira ndiyo kuna starehe nzuri. Sasa hizo starehe nzuri utazipataje kama wewe hapa duniani hukuwa ni mwenye kumcha Allah? Kama wewe duniani ulikuwa ni mtu mwenye kumaasi Allah, itakuwaje wewe huko? Itakuwaje mpaka upate starehe nzuri hali ya kuwa wewe ulikuwa unafanya maasi? Lazima tumche Allah, na ukipitia mitihani uwe na subra, kwa sababu usipokuwa na subra utafanya maasi tu. Maana Allah tabia yake ni kumpelekea mwanadamu ama kumpa mwanadamu mitihani. Ukipewa mitihani kuwa na subra. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipindi alipojiwa na malaika Jibril kwa mara ya pili, Baada ya kule katika Jabal Hira kwa mara ya pili alijiwa nyumbani kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amejifunika manguo kwa hofu. Akajiwa malaika Jibril akamfuata Mtume, akashushiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.